Kwenye kiti cha enzi. Ningeomba mawazo yako yakaweze kutafakari kuhusu huyu Mungu mkuu na kile ambacho anaweza kufanya. Ulimwengu unaweza kuwa umetuzidia, mambo ya dunia yanaweza kuwa yametukalia sana na tunaona kwamba hatuwezi, lakini tuna Mungu mkuu ambaye anaweza yote. Kuna Mungu ambaye anayetazama kile ambacho wanadamu hawawezi kuona. Kuta haziwezi kumzuilia, wala umbali hauwezi kumzuilia. Anaona kila kitu ambacho kinahusu maisha yangu na kinachohusu maisha yako. Leo hii unaweza kumfungulia moyo wako na umwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako, niko hapa unisaidie. Unaweza kuwa haujaokoka na kila wakati huwa unashangaa watu wanaokoka namna gani. Ni wakati wa kufungua moyo wako umwambie Bwana, niko hapa uniokoe, na yuko tayari kufanya hivyo kwa sababu hana mapendeleo. Tuko mbele za Bwana. Ningeomba uruhusu Roho wa Bwana akuhudumie, afanye kile ambacho angetaka kufanya ndani ya maisha yako. Kuna watu mahali hapa ambao Bwana anataka kuponya maisha yao na kubadilisha hali zao, lakini Bwana anangojea tu useme ya kwamba niko hapa. Kuna watu ambao Mungu ako tayari kufungua milango ya njia zao na mambo yatendeke, lakini hatujampa hiyo nafasi. Mioyo yetu bado imejifunga, mioyo yetu bado haijajiachilia mbele za Bwana. Kuna mambo ambayo pengine bado tunayakwamilia yale ya hapo awali. Ni wakati wa kumwambia Bwana, niko hapa sasa, unitembelee Bwana. Je, kuna mtu yeyote ambaye ungetaka kuokoka, haujaokoka na unasema mimi nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu? Uko hapa na unasikia unataka kuokoka. Kama upo, tunaweza ona mkono wako juu tuombe pamoja nao. Yesu anakupenda. Haleluya. Unaye? Kama uko hapa na unahitaji ambalo ungetaka Bwana akutane nalo, unaomba kwamba Mungu nisaidie. Kuna jambo ambalo limetendeka na unasikia una uzito sana, hata hauna amani mahali ulipo, unataka Bwana akusaidie. Nyosha mkono wako tuombe nawe. Bwana anajua hilo hitaji ulilo nalo, anajua huo mzigo ambao unaubeba na anataka kukupumzisha. Anasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Naomba na wewe sasa, wewe unayebeba mkono juu, amini Bwana anaona shida yako na anaona hitaji lako na atakuja hapo hapo ambapo ulipo. Amini pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unayeona mioyo ya wanadamu. Hakuna jambo lolote ambalo limejificha mbele zako. Unajua hali zetu Bwana. Tukiwa hapa ulimwenguni, kuna mambo mengi ambayo hututendekea. Kuna mambo ambayo hutufika yale ambayo hata hatujapanga. Kuna mambo ambayo huja ambayo hata hatujawahi kuwazia yanaweza kuja, kwa sababu kuna adui aitwaye Shetani, na wakati mwingine huja na mambo mazito yanatufinya, yanatufanya tunasikia kulegea. Kwa hivyo mchana wa leo Bwana, wapendwa wamenyosha mikono yao mbele zako. Wewe unajua kila jambo ambalo kila mmoja anapitia, unajua ni wapi ambao anahitaji msaada wako. Nami nataka niombe mchana wa leo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu ya huyo mpendwa, nyosha juu ya maisha yake, mtendee kile anachouliza mchana wa leo. Tunakemea nguvu za giza, tunakemea mamlaka ya shetani kinyume naye katika jina la Yesu. Achilia uwepo wako juu yao, tenda mema kwa sababu wewe ni Mungu. Jitukuze nasi tutakushukuru na kulibariki jina lako kwa kuwa unastahili. Mchana wa leo tunajikabidhi mbele zako kama kanisa, tunaomba kwamba ututembelee, kutana nasi katika viwango vyetu. Tunaombea nchi hii yetu ya Kenya, matatizo yaliyopo, hata magonjwa haya na mambo mengine ambayo tunajua yanakula nchi hii. Twaomba Bwana uturehemu na utushukie kwa njia ya ajabu. Tunaomba wema wako na fadhili zako zikawe pamoja nasi. Tunaombea mataifa mengine hata kama Marekani na mataifa mengine ambayo yanakabiliwa na wakati mgumu kwa sababu ya mambo yanayotendeka. Bwana, simama pamoja na wao, wasaidie kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri wako. Tenda mema, jina lako libarikiwe. Tuna imani Bwana unatubariki kwa ibada hii, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba.
Amen. Kuna joto ni baraka, wakati mwingine huwa kuna baridi, tena yote ni baraka. Mungu huleta mazingira haya kwa ajili ya manufaa yetu, na tunaamini ya kwamba ni baraka kuwa pamoja. Mchana wa leo tunataka kushukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametuleta. Kama jamii ama kama kanisa, tumeona ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu. Kuna vitu vimetendeka vingi, hata mambo ya watu kulazwa hospitali. Sijapata mshirika wetu mmoja ambaye amelazwa kwa sababu ya hii magonjwa hii ingine, na unajua ni muujiza wa Bwana, na tunatakana kumshukuru Mungu kwa hiyo hali yetu. Sawa sawa, si jambo dogo. Usiwe mmoja wa watu ambao unasema hii kitu hakuna. Ni kama vile watu wanasema shetani hakuna. Shetani yuko, lakini ulinzi wa Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo karibuni kwa ibada, jisikieni kuwa mahali ambapo Mungu angependa uwe. Kwa hivyo, kwa sababu saa zetu zimekimbia sana, tutaweza kusoma neno la Mungu alafu tutaendelea. Na kabla tusome neno la Mungu, nataka kujua kama kuna wageni katika nyumba. Wangapi ambao ni wageni, ni mara ya kwanza leo? Sana. So, wakati huu ningetaka tusome neno la Bwana alafu tutaendelea na mambo mengine ya ibada na itakuwa vizuri sana. Okay. Ningetaka kama una Biblia yako tuangalie kwenye kitabu cha Mungu naye ni wa ajabu, kwa sababu Mungu huzungumza. Pastor Edward ametoka Ingotse, amekuja hapa, hatukuwasiliana ya kwamba atasema nini, na wakati amezungumza kwa ibada ya kwanza akazungumza yale ambayo mimi nilikuwa nataka kuzungumza. Kwa hivyo wewe uko kwa ibada ya kwanza utakuwa umepata hiyo ujumbe wa Pastor Edward kwa ibada hii ya pili, kumaanisha Mungu alikuwa anatamani sana tusikie maneno haya. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulizungumzia kuhusu mambo ya muhimu kutembea katika ushindi. Tukasema ya kwamba mpango wa Mungu kwa kila Mkristo na kwa kila mtu anayemwamini Bwana ni kwamba Mkristo aishi akiwa anaushinda ulimwengu na mambo yote hapa duniani. Tukasema ya kwamba sisi tunaoamini na kuishi ndani ya Kristo, sisi ni washindi na zaidi ya washindi, kwa sababu Kristo alishinda. Na tukasoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 ambao ulisema ya kwamba kila aliyeshinda ulimwengu ama yule anayemwamini Kristo ameushinda ulimwengu, kwa sababu kile kilichozaliwa na Roho kimeushinda ulimwengu. Na tukasema ya kwamba mimi na wewe tumezaliwa kwa Roho na sisi tumepewa uwezo wa kushinda ulimwengu. Tukasema ya kwamba ulimwengu ndio una changamoto, na maana ya sisi kuitwa washindi ni kumaanisha kwamba lazima tutashindana. Huwezi itwa mshindi wakati haujashindana. Kwa hivyo neno hili mshindi linatokana na makabiliano na mashindano. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake, kunifuata mimi si kuishi maisha ambayo hayana matatizo. Matatizo kwanza yatakuwa mengi sana ukinifuata. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kunifuata kuna attract, kunaleta matatizo, kunasababisha shetani anainuka ili aweze kukushambulia. Lakini furaha kubwa tulionayo ni kwamba hata kama atainuka na majeshi yake yote, sisi ni washindi katika Kristo Yesu. Haleluya! Kwa nini? Ni kwa sababu Sisi tunaishi na yule aliyeshinda na ametushirikisha ushindi wake. Na ndio akasema wote ambao wanamwamini Yesu alitransfer mamlaka aliyopewa. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 anasema nawapa mamlaka ya kukanyaga hata juu ya nguvu juu ya nge na hata kubonda nguvu za giza na kuzileta chini, kwa sababu mmeshirikishwa katika ushindi wake. Na tukasema mshiriki Mkristo ambaye unamwamini Yesu, furahia kila siku kwa sababu wewe ni mshindi. Haleluya. Hata kama mambo ni mazito namna gani, furahia ya kwamba wewe ni mshindi ukiwa hautazimia roho, ikiwa utaendelea kusimama, ikiwa utaendelea kumngoja Bwana. Na nikasema ya kwamba wakati mwingine huwa tunaona ukiwa umepigana vita hivi na ukafa, unaona you have lost the battle. Lakini Biblia inasema ya kwamba ukifa ndani ya Bwana wewe ndiye mshindi, kwa sababu unaingia katika ushindi wa milele. Haleluya! Na unaingia katika mapumziko ya washindi kwa sababu ushamaliza vita. Na tukasema ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa kushindwa mbele za Mungu. Kila kitu ni ushindi. Na tukakupa mistari mingi. So nataka kuendeleza mambo haya, kutembea katika ushindi wa Bwana. Warumi sura ya 6 mstari wa 8 hadi 14. Warumi sura ya 6, nikasema Mungu alikuwa na makusudi tuweze kusoma hii Warumi 6, sababu tumeipata asubuhi iliyopita. Warumi 6 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Mstari wa 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu katika kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kama vile nimesema asubuhi ya leo, tumeyasoma maneno haya na nasikia Mungu akiendelea kunisukuma niyarudie maneno haya kwa wale ambao wamekuja kwa ibada hii, kuwaonyesha hivi ya kwamba kuna mambo mengi ambayo huwa yanatendeka hapa duniani, na kama vile tunavyojua, kila siku tunapoishi maisha yetu yanafananishwa na safari. Tunaishi leo, kesho tunatazamia kuishi, na kila siku ambayo Mungu anakupa, mtu mmoja anasema unaendelea kukaribia mahali unaelekea. Wewe hesabu miaka yako ambayo umeishi. Miaka hiyo inaeleza ya kwamba ulianza maisha na kuna mahali ambapo unaelekea. Na hata kwa mwili wako unaweza kukuonyesha ya kwamba kuna changes ambazo zinatokea. Wewe si yule wa jana, wewe ni yule ambaye utakuwa kesho.
Na hujui vizuri vile utakavyokuwa, lakini hali yako ya kesho inafanana, inaanza kuonekana kwa umbali. Angalia mwenzako kwa uso. Nilipokuja hapa, Mama Mwashi alikuwa msichana mrembo, msichana mrembo sana. Lakini sasa ukiangalia amefika mahali. Wengine wetu hapa, hata wewe mwenyewe ukijitazama kwenye kioo unajua ya kwamba kuna mahali unafanya nini? Unaelekea. Wengine wenu mlikuwa wembamba sana, sasa hivi hata mtu akikupata anaona unabadilika. Kumaanisha ya kwamba maisha ni mabadiliko ya kila siku. Na unapokuwa unaishi, ni vizuri Mungu akusaidie ujue ya kwamba kuna siku ambayo mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu. Kuna siku ambayo tutajiwasilisha mbele za Mungu, tuwe tumepanga au tuwe hatujapanga, lakini kuna siku. Kuna siku ambayo mimi nitamaliza safari yangu ya hapa duniani. Kuna siku ambayo maisha yangu yatakaguliwa, nitajieleza vile ambavyo nilivyoishi hapa duniani. Ndiyo, kuna mambo mengi ambayo hatuyajui, lakini kuna pia mambo mengi ambayo Mungu ameweza kutufunulia. So kitu cha muhimu ni kwamba hasa sisi ambao tumeokoka, wewe unajua mahali ambapo umetoka, unajua mahali Yesu alikutoa, kama kweli uliwahi kutoka, kwa sababu kuna watu wengine huwa tunadai ya kwamba tumeokoka, lakini hata tukiulizwe tumeokokaje hatuwezi eleza, because hakuna chochote ambacho kimetendeka. Wewe ni yule tu, lakini pengine ulienda kwa kanisa fulani na ukajiunga na kanisa lingine, au ukapewa jina fulani na ukaacha jina fulani. Ukweli ni kwamba kama umeokoka, unajua mahali ambapo ulianzia wokovu, unajua ni wapi ambapo wewe ulianzia, na unaweza pia kuelezea ni vipi unaendelea. Asubuhi mhubiri alitufundisha akasema ya kwamba unapokuwa umeokoka, uwe mtu wa lengo na uwe mtu ambao unajua kile ambacho unataka na uanze kufuatilia hicho ambacho unakihitaji. Na nikasema kama uliokoka, unajua mahali ambapo unaelekea, unajua ni kipi ambacho kinakungojea. Tunangoja kukutana na Yesu, tunangoja kujiwasilisha kwa Yesu. Na kama kweli hivyo ndivyo tunavyopanga maisha yetu na vile tunavyoenenda, lazima pia tuwe tunaenenda kwa mpango na kwa hali fulani ambayo itatufikisha mahali tunaenda. Mtu mmoja akasema, kama hujui mahali ambapo unaenda hauwezi potea. Kama hujui mahali unaenda hauwezi potea, kwa sababu kila njia utakayofuata itakuwa tu sawa, kwa sababu huendi mahali. Lakini kama unajua mahali ambapo unaenda, unaweza potea. Kwa nini? Ni kwa sababu ukichukua njia ambayo haiendi mahali unataka kwenda, utapotea. Sisi Wakristo lazima tujue ya kwamba kuna mahali ambapo tunaelekea, na Kristo kama vile tumesema ameahidi kuenenda pamoja nasi katika hii safari. Na ndio Paulo anasema ya kwamba mpendwa, mtu ambaye umeokoka, mstari ule wa 8 sura ya 6 Warumi mstari wa 8 anasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Wewe ambaye umeokoka, unajua uliacha maisha ya hapo awali, ukaacha maisha yako, utu wako wa zamani. Kwa nini? Ni kwa sababu ulikuwa unajua kwamba Kristo ameenda kutuandalia mahali. Haleluya! Ulijua ya kwamba kuna mahali ambapo Yesu ameandalia watakatifu, wale ambao watakaomwamini na kumpenda atawapeleka mahali pale. Ulikuwa Mimi hiyo ndio ilinifanya nikaokoka, sijui wewe. Mimi hiyo ndio ambayo niling'ang'ania katika mambo ya wokovu. Nataka mahali pale, nataka kufika pale, nataka siku moja nikimaliza kazi yangu hapa nifike pale. Hiyo ndio kitu maono yangu, hayo ndio maono yangu, kuwa pamoja na Yesu, kuwa pamoja na watakatifu ambao wanaitwa akina Abrahamu, majabali wa imani. Ningetaka kuwa na watu akina Petro, ningetaka kuwa na watu akina Paulo, ningetaka kuwaona mahali walipo, kwa sababu waliishi hapa wakiwa na lengo la kufika pale, na Biblia inasema walipoondoka, waliondoka wakiwa washindi, kwa sababu hawakuikana imani. Haleluya. Ukisoma historia inasema mtu kama Petro tunajua yuko mbinguni kwa sababu hata siku yake ya kufa alikuwa bado anahubiri Yesu. Tunasoma historia tunasema mtu kama Paulo yuko mbinguni kwa sababu alipokatwa kichwa chake aliuawa kwa kukatwa na shoka, na alipokatwa kichwa chake, kichwa chake kilitumia kama sekunde 5 kuhubiri habari za Yesu, kwa sababu yale maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye koo yake yalitoka hata wakati kichwa kimeenda upande, na akiwaambia watu okoka. Historia inasema kuna watu kadhaa wengi kabisa waliokoka waliposikiza mwili wa Paulo ambao ulikuwa umetengana na kichwa ukiendelea kuambia watu acha dhambi, hufuata Yesu. Huyo ameshinda. Bwana asifiwe sana. Na ndio Paulo alipokuwa anaishi anasema ya kwamba yeye hakuwa anaogopa, kwa sababu alikuwa anajua maisha yake, alijua mahali ambapo anaenda, na alikuwa ameamua kuchagua njia iliyo bora, na alikuwa na matumaini na hakika ya kwamba anafuata Yesu. Mimi swali langu huwa ni kwamba ni Wakristo wangapi ambao wako 100% ya kwamba wako na Yesu na hata leo Yesu akija watasimama na yeye? Wengi ukiwauliza wanasema I'm not quite sure, ni Mungu tu anajuanga. Which means hata wewe hujui. Na kama hujui hii safari ambayo unaendanga na hujui, kweli utafika? Kama ulikuwa unakuja hapa kwa church na hujui kabisa kama umeshika njia ya kukuja kwa church na unakuja, wewe unaweza fika. Mtu kabla hujaenda mbali unaulizanga hii ndio njia inaenda mahali fulani, ili kwamba wakati unapotembea kwa hiyo njia uwe na hakika ya kwamba utafanya nini, utafika. Ukiangalia katika hii mistari, mtu wa Mungu anasema ya kwamba ni vema Mkristo ujue kuna mahali ambapo ulianzia safari ya wokovu na kuna mahali ambapo safari hii ya wokovu itamalizikia. Kwa hivyo ukiwa safarini ni vizuri kuangalia kama bado uko kwa njia au hapana. Mimi mara nyingi huwa naenda sehemu ambazo sijui. Wakati sijui, kila wakati nikienda katika vituo kadha wa kadha ni kuuliza ili niwe na hakika. Naenda nasimamisha mtu nauliza, mpendwa, hii ndiyo njia ya kuenda mahali fulani? Mtu anasema ndio. Na wakati mwingine nauliza, naambiwa umepotea, rudi tena. Mtu ambaye atakayefika mahali ambapo anaelekea lazima kila siku aangalie, achunguze kama yuko kwenye barabara ambayo inayofaa au hapana. Na ndio sababu Mkristo hauhitaji kuishi maisha ya kubahatisha, hauhitaji kuishi maisha ya kudhania. Unahitaji kuwa na uhakika, na uhakika uko katika maandiko. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema njia ya kwenda kwa Baba iko wazi, na hakuna kitu ambacho Yesu alificha watu wake kuhusu mambo ya ufalme. Yesu alikuwa wazi, aliwaambia ukienda hivi utakuwa umepotea, ukienda hivi utakuwa njiani, ukiwa hivi utakuwa sawa, ukiwa hivi utakuwa vibaya. Neno la Bwana Ndio sababu hao watu ambao wanakuja na mahubiri siku hizi ati wako na special revelation, ati unajua nimepata ufunuo mpya. Biblia inasema ufunuo wake Mungu umefunuliwa na umekamilika na ni neno la Mungu. Hauhitaji kupata ufunuo mpya, unahitaji tu kutambua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na utakuwa umekamilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi ningetamani wapendwa Mkristo, unaposafiri katika hii safari uwe unajua kwamba uliitwa kutoka katika kuangamia ulipokuwa umekufa katika dhambi, na sasa Bwana akakuita ukaingia kwenye uzima. Unapoishi kwenye uzima, tembea kama vile neno la Mungu linavyokushauri na uzima wa milele ni wako. Haleluya. Unaweza kwenda watu wa kudharau wasema hata wewe mtu kama wewe unaweza enda kwa mbingu ya nani? Kwa sababu ya vile ambavyo hata hauna pesa, hata masomo yenyewe hukusoma, na hata nguo hauna, sijui ni hata sura yenyewe Mungu ni kama alisahau, hakufanya polishing vizuri. Unajua kuna watu wanaweza kukudharau sana. Mtu angalia aseme, angalia kichwa chako ni kama Mungu hakuchonga upande fulani, alisahau matope mengine ndio ikakuwa kubwa kuliko mahali pengine. Unajua mtu anaweza kuambia chochote, lakini ukweli ni kwamba wewe ambaye Mungu amekuokoa na ukakubali wokovu, wewe Biblia inasema alikufanya kuwa mwana. Yohana 1 mstari wa 12 unasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, hao ndio waliaminio jina lake. Kwa hivyo kama wewe unamwamini Yesu, wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, mbingu ni kwenu. Haleluya. Uwe hauna pesa, uwe hauna sura mzuri, uwe haujulikani au unajulikana, mbingu ni kwenu kama wewe ni mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, Biblia inasema God has given you power over the powers of darkness. Mungu amekupa uwezo juu ya nguvu za nani? Za giza, na wewe unahitaji kutembea kama mshindi. Haleluya. Haleluya. Unapotembea hata mbele za wachawi, unajua Waluhya sisi tunaogopa uchawi sana. Na kwa kweli uchawi si kitu mzuri. Uchawi ni kitu mbaya. Lakini mtu aliyezaliwa na Yesu ni mwana wa Mungu. Tukasema wiki jana ya kwamba yeye aliyezaliwa na Roho wa Mungu ana ushinda ulimwengu, ana uwezo wa kushinda ulimwengu. Kwa hivyo anahitaji kutembea akiwa kama lingine hapa ni kwamba sura hii ya 6 ya kitabu cha Warumi inatufunulia njia ya sisi kuweza kutembea katika ushindi kila siku. Inatuonyesha, angalia mstari wa 3. Mstari wa 3 kuna jambo ambalo Paulo anataja hapa. Anauliza swali, hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Anauliza ya kwamba hamfahamu? Mimi nataka nikuulize mtoto wa Mungu leo, je, haufahamu? Haufahamu ya kwamba wewe si mtu tu mwingine wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu na wewe umebatizwa katika ubatizo ule wa Kristo ndani ya Kristo. Haufahamu hayo? Ili utembee katika ushindi lazima uwe unafahamu. Uwe unafahamu wewe ni nani. Haleluya. Ukiwa hata katikati ya watu ni vizuri wewe ujue wewe ni nani. Sio watu wakuja kuanza hapo nikasema unajua ati kuna mchawi hapa, unaishi na wasiwasi kwa sababu ati wachawi huwa hapa. Wachawi ndio huwa hapo, lakini wewe ni nani ikilinganishwa na mchawi? Wewe ni mwana wa Mungu, Mungu aliye hai, ambaye aliyeushinda ulimwengu. Kwa hivyo nguvu za uchawi hazina uwezo juu yako.
Kama unaamini sema amen. Oh, wamama, usianze kutembea ukificha mtoto wako ati kuna macho mbaya nje. Macho mbaya hayana uwezo juu yako. Wachawi watajaribu kuroga, lakini uchawi wao hautafanya kazi kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni mshindi juu ya nguvu za giza. Wewe umeoshwa na damu ya Yesu, umezaliwa upya. Hata kama watajaribu kurusha magonjwa juu yako ya uchawi, yatakauka katika jina la Yesu, kwa sababu wewe si tu mtu, wewe ni mteule wa Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye umeokoka lazima ujue Mungu amefanya nini kuhusu wewe na wewe ni nani. Jambo lingine ambalo na Paulo alirudia katika huo mstari wa 3 ukisoma, anauliza, je, hamjui, hamna ufahamu? Mstari wa 6 naye anauliza nini? Sura ya 6 hiyo mstari ule wa 6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Anasema wewe kama mtu wa Mungu kuwa unajua hayo, uwe unajua kwamba wewe ulipookoka wewe hautumikii mwili na dhambi, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unatembea katika haki ya Mungu. Asubuhi pasta akatukumbusha akasema, lazima kila siku uhakikishe ya kwamba wewe uko katika haki. Na akatuambia ya kwamba hakuna mahali Mungu atakulazimisha uishi katika haki. Ni wewe kufika mahali ujue. Haleluya. Na ukishajua uishi kwa kule kujua, uishi kama mtu anayejua, uchague kuishi hivyo. Unahitaji kusimama na kuambia watu, mimi nimeokoka na mimi nimeishi kulingana na vile neno la Mungu linasema. Kando na hiyo, hapana. Ndio mimi huwa nawaambianga, nani mtiriki kutoka hapa? Nani watiriki? Mimi mmoja wao. Kuna imani nyingine mbaya wako nayo kwamba kuna mila zao ambazo hawawezi acha, na hata huwa naona Wakristo wengine hata wahubiri wakati wa kutahirisha watoto wao, unakuta mtiriki ametoka hata kama ni Ulaya, wanatokanga hata mpaka South Africa, America, wanaleta watoto wao ili wapelekwe msituni hapo. Mimi walinikujia mara kadha wa kadha, leta watoto, watoto wako wamekuwa wakubwa. Nawaambia nitawaleta. Wanangoja kwanza, namwambia nitaleta wakati nishatahirisha kitambo. Na wakaniambia tutakuharibu. Nikamwambia si mbaya, go ahead, kwa sababu ninyi ni nyinyi na mimi ni mimi, na siwezi kuwa ninyi. Mimi nimeamua kwamba mimi nimepeana maisha yangu kwa Yesu na sitaishi kwa sababu ya vile watu wanasema, nitaishi kwa sababu ya vile Mungu anasema, na nitafanya kile ambacho Mungu ananiagiza kufanya. Lakini wapendwa, nikuambie kuna watu wengi, kwa sababu wale watu ni wachawi sana. Kuna watu wengi hata wameokoka, lakini wanaogopa uchawi wa hao wapendwa sana, mpaka wanaenda kufanya vitu vingine usiku ili akikuja msijue amefanya nini, lakini ametii amri ya huko. Wacha hiyo ya makumbusho. Kuna vitu ambavyo wapendwa wengi hapa, unapewa kanyama kwa matawi, unaambiwa usipokula hii wewe maisha yako itakuwa mbaya. Unakuta Mkristo tu ambaye umeokoka, kwa sababu wewe hujui wewe ni nani, hujui kile Mungu anachosema, unaanza kutii.
Nashangaa Waluhya, wakati wa COVID mbona hamjafanyanga hiyo maneno mlikuwa mkisema lazima mfanye? Kumbe mnakuanga wakora, kumbe nyinyi wajanja tu, kumbe hata hakunanga ukweli, kwa sababu mbona hamjafanya hiyo mambo? So utakuta wapendwa wengi, unakuta mtu ameokoka lakini anaishi ni kama mtu hajui yeye ni nani, na anakosa kumheshimu Mungu kwa sababu anashirikizwa ama anasurutishwa na kusukumwa na mawazo ya watu wengine. Wapendwa, tunahitaji kutembea katika haki ya Mungu na ushindi wa Mungu, kwa sababu Bwana ametuahidi ushindi katika maisha haya ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ushindi wetu huanza wakati gani? Huanza wakati tunapojua sisi ni akina nani. Jambo la pili, lazima tuwe tumeamua na kujitolea kuwa vile Mungu anavyotaka tuwe, na ni lazima tuwe tayari kulipa gharama itakayotokea. Lazima tujipeane kabisa. Si tunasema ya kwamba ulimwengu ni kama ni safari, na safari ili uende lazima uwe umejua mahali unaenda, ujitolee kwamba utaenda na ulipe hata nauli ya kwenda, na hata kama utakaa masaa mengi na uchoke, itabidi ukabiliane na hiyo hali kama utafika mahali unaenda. Lakini ukitaka kufika mahali ambapo hujui ni wapi na hauko tayari kulipa gharama, wapendwa, haitawezekana. Na wapendwa, tusianze kudanganyana ati safari ya wokovu ni wewe tu kucheka na kufurahi na kula na kunywa. Paulo alisema si kunywa na kula, ni jambo la kujitolea, ni jambo la kuamua kuminyana na nguvu za giza, kukabiliana na mamlaka ya giza na kusema hapana mahali ambapo ni hapana, na kusema ndio mahali ambapo ni ndio. Haleluya! Ni wakati wa kumwakilisha Yesu vizuri ili tutembee katika ushindi kila wakati. Wapendwa, lazima tujue, lazima tuamue na lazima tujitolee kwa yale ambayo tumeamua. Na hii yote huanza katika mawazo yetu. Hii safari inakaa katika mawazo yetu. Shetani hutumia mawazo yetu kutupotosha, na sisi pia tunahitaji kutumia mawazo yetu kuwa imara. Mawazo yako yajaze na neno la Mungu na ushauri utokao kwa Mungu, na hautapotea. Lakini ukianza kujaza maisha yako ama mawazo yako na mambo ya mwili, mambo ya dunia, siasa ikikuweko ndio umejaza sana, mambo mengine ya utamaduni wa kwenu ndio umejaza. Huwa nashangaa, unakuta mzazi anajua kueleza, akifanya introduction anaambia mtoto wake, unajua huyu ni mtoto wa mtoto wa baba aliyemzaa mama. Ati anafanya introduction. Ai, huyu ni mtoto wa mtoto wa baba aliyemzaa mama. Huyu ni nani? Na unajua anajua kueleza hivyo, lakini ikikuja kwa mambo ya Mungu hana kitu ambacho anaweza kueleza. Amejaza hizo historia za kuhusu ukoo na mambo mengine, lakini anadai anaenda mbinguni na hana habari yoyote, hana muda wa kusoma neno la Mungu, hana muda wa kufanya maombezi, hajajazwa na Roho, amejazwa na mwili. Mbingu itakuwa vigumu na tunakuwa shida katika ufalme wa Mungu badala kuwa baraka. Ninaomba Mungu asaidie maisha yetu tunapoishi kama Wakristo. Hatutaishi tu kwa kubahatisha, tuishi na lengo ya kwamba siku moja tunataka kumsalimia Yesu.
Mimi nataka kumsalimia, sitaki kuwa mbali ati nimuonee mbali, nataka kushake mkono niseme kumbe ni wewe, nishafika. Na hiyo haitakuwa tu jambo la kufikiria, haitakuwa tu ni jambo la kuwaza, itabidi niamue, na hata kama ni kulipa gharama za kila aina, nifanye nini? Nilipe. Kutembea katika ushindi, wapendwa, ni kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kujua kile Mungu anachotaka, alafu kuchukua hatua ya kuwa vile Mungu anavyotaka uwe. Na hiyo ni kazi ngumu. Mchungaji alituambia kwamba wapendwa, kuna roho zingine na mazoea ambayo mimi na wewe tuliweza kuwa nayo tangu tulipozaliwa kwetu. Hasira zingine za kishetani ambazo zinatukalia. Itabidi wapendwa uamue kufunga na kuomba na kusema lazima hii ifanye nini ili iondoke. Roho zingine ni zile za kuzaliwa za ukoo. Kwenu lazima muoe mabibi 5 6 ndio mtulie. Yaani hiyo ni damu ya kwenu. Itabidi kama Mkristo useme hii lazima ifanye nini? Iondoke. Lakini usikuje kutuambia hapa, unajua kwetu hata wanakuanga na 5 6, na mimi nimekuwako na 3, kwa hivyo mimi si mbaya sana. Mtu ambaye umeokoka wapendwa, lazima ufight, upigane na roho zingine ambazo si za Mungu, kwa sababu wewe unajua mahali unaenda na umeamua kulipa gharama. Haleluya. Pastor alisema ya kwamba hiyo tabia ambayo uko nayo haitakujia tu, ni wewe huwa unaikaribisha, sio? Kama unasema kwetu wanaoanga wako wengi, mke atakuja kwa nyumba wa pili kwa nguvu, ati kwa sababu kwenu wanakuanga wengi. Ni nani anaenda kuleta? By the way, hata mimi nashindwa, mwenye anatakanga bibi zaidi ya moja, huyu mtu ana akili timamu kweli? Hata hii moja ni ngumu sana kuishi naye. Hii moja ni ngumu sana. Sasa unasikia mtu, hata unashindwa, are you normal? Hii ni kitu ya shetani. Because kwa kweli hata kama wewe ni bingwa namna gani, bibi mbili haita wewe. Huwa nawaambianga wanaume, nyinyi sijui kama unakuanga normal, because hii watu ukiwa nao mbili. Sasa niambie, huyu mmoja anazungumza mpaka unasikia umechoka, na wakikuwa wawili itakuwaje? Hii kitu lazima ukemee kabisa. Bwana asifiwe. Hii kitu si kitu ya Mungu. Hii ni kitu ambayo itakuletea shida. Wale wanaume wako hapa wanajua hata mama akiwa na pesa haonangi kama ako nazo, anaonanga zenye uko nazo kwa mfuko. Sasa unashindwa kama ni wawili wote wanaangalia mfuko yangu hii na maisha ni ngumu, itakaaje? Kile najaribu kusema wapendwa, mambo ya wokovu ni lazima wewe mwenyewe ushughulike na kuhakikisha ya kwamba unafuata njia ya wokovu. Hakuna mahali ambapo wokovu utakuja tu ati kwa sababu umekiri. Kuna watu wengi wanasema you just confess and you possess. Hii ni ujinga. Possessing is hard work. Si kitu ambacho utakuja tu kupata kwa sababu umesema. Kusema ndio unaweza sema, lakini sasa utekeleze kile ambacho umefanya nini? Umesema. Ukisema no to sin, inatakana iwe no, na umwambie shetani, mimi siondoki hata kama utanisukuma na wheelbarrow ama kama hata unasukuma na katapila, sitoki. Na hivyo vitu ambavyo vilifanya watu kama akina Paulo wakashinda. They said no to sin hata wakati walipokuwa wakijaribu kushurutishwa. Biblia inasema Petro alishikwa. Hata historia inasema yenyewe kwanza kwa undani kwamba Petro aliposhikwa aliambiwa, tumekupa nafasi ya wewe kumkana Yesu na tukuachilie, lakini ukiendelea kusema kwamba umeokoka tunaenda kukuua.
Petro alifanya nini? Hata kwenye maandiko ukisoma katika kitabu cha Acts chapter 5 inasema vizuri kwamba Petro alisimama akaambia watu, tuambieni kama sisi tutawatii ninyi ama tumtii Yesu, nyinyi mtuchagulie. Lakini kwetu tumeamua tutafanya nini? Tutamtii Yesu. Hata mwisho alipokuwa anauawa, aliwaambia watu, mimi ninakubali kufa nikiwa na Yesu, lakini sitakubali kuishi bila Yesu. Lazima tufanye uamuzi, lazima tulipe gharama. Haleluya! Watu wa Mungu, mimi ningeomba Mungu atusaidie ili kwamba tuchukue hatua ambayo inayofaa. Katika mistari hii ukiangalia mstari ule wa 12 unasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Maisha yangu na viungo vya mwili wangu vinahitaji kutolewa kwa Mungu kama vifaa ambavyo Mungu atatumia kuleta haki na kumtukuza. Lakini mwili wangu na vifaa na viungo vyangu vikaweze kuepuka kuwa vinamtumikia adui shetani. Kama Mkristo ni wajibu wangu kuhakikisha ya kwamba mimi nimekipeana kwa Mungu kikamilifu anitumie, na wala nisiache nafasi shetani kunitumia kwa kiungo changu chochote. Kuna Wakristo kadhaa ambao huweka viungo vyao kadhaa vinakuwa vinatumikia Bwana, lakini vingine shetani anaweza kuomba akavitumikia kidogo. Viko tu spare, havifanyangi kazi kubwa. Unaweza azima shetani atumie kidogo. Masengenyo mtaani, naweza sema ninakuanga na very strong gift, naweza kugawia wewe shetani, tumia tumia kidogo. Lakini kwa kanisa, Yesu ni mwema, wacha nisunguke tena, huko tu sawa. Wapendwa, mambo ya Mungu jitolee kwa Mungu kikamilifu 100%. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kuishi kwa maisha ya kiroho ni kufa kwa maisha ya mwili. Ile tumeambiwa asubuhi. Wewe unahitaji kila siku, Paulo anasema fanya bidii kusulubisha hiyo hali yako ya zamani ambayo huanga inafufuka kila wakati mwingine. Wakati mwingine hiyo hali ya zamani inafufukanga. Pastor alisema unaweza kusikia mtu akisema, unajua ninaweza kuacha mambo ya wokovu kando ili unijue mimi ni nani. Umewahi kusikia watu wakisema hivyo? Wewe hunijui, lakini naweza kukuonyesha mimi ni nani. Which means huyo mtu hiyo hali yake ya zamani bado ameiweka mahali na anaweza kuichomoa na avae. Kuna kahadithi moja nilisikia ambako kalinistua sana na kanaonekana ni kawaida, lakini kako na uzito sana. Kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa maskini sana, na akawa kila wakati anaamka asubuhi akienda kutafuta kibarua. Amka mapema kabisa. Sasa kwa mara kadhaa akawa anaenda akiomba Mungu amsaidie apate angalau riziki. Wakati mwingine anarudi bure. So kuna tajiri naye mmoja, wakati huyu mtu, nitumie kuhaso, mwenye kuhaso, lakini mimi si mfuasi wa yule, lakini yani mwenye Mwenye kufanya bidii huyu alikuwa anaamka mapema aende atafute vibarua, na huyu mwingine pia tajiri anaamka mapema aende kuendeleza mambo yake ya kujenga taifa. So walikuwa wakikutania mahali, huyu anaenda anaingia mahali na huyu naye akipita kwa barabara na gari anaenda. Siku moja huyu mtu akashindwa, huyu mtu ninayekutana naye hapa na anavaa nguo tu aina moja kila siku, anaonekana naye anaelekea upande huu. Mimi nikienda huku tunakutania hapa, na ni kama saa hii tu kila wakati. Akasimamisha gari, akauliza huyu jamaa, bwana, huwa nakuona kila wakati, huwa unaenda wapi? Akasema, huwa bwana, naamka kwenda kutafuta huko, kubangaiza, tafuta tafuta. Huyu tajiri akasikia kuguzwa, akamwambia huyu jamaa, ingia kwa gari yangu twende ukiniambia hiyo story. Wakaenda. Huyu jamaa ni mtu anasimamia kampuni yake, mtu wa matajiri, mambo mengi na wafanyikazi wengi. So akasikia story ya huyu jamaa, kaona ni mtu wa mashida, akaamua ampe kazi. Huyu jamaa akafurahi sana bwana, ashapewa kazi. So kila alichofanya alimwambia, hii nguo ambayo unayovaa hapa si ya kazi, tuna mavazi rasmi ya kazi, na wewe nataka nikupe kazi ya kusimamia wenzako. Kwa hivyo nitakupa kaunda suit. Kaunda suit. Wewe unasimamanga hapa kama kiongozi ukiangalia watu. Si unajua hiyo ni kuangukia. Jamaa akawa sasa kila asubuhi huyu jamaa alipokuwa akija kutoka nyumbani kwake, akija kazi hii mpya sasa, anavaa nguo yake mzuri. Kuna mawazo ilikuwa inamsumbua, aangalie mahali nguo zake zile alikuwa ameweka kama ziko, kwa sababu anything can happen. Naweza kukaa hapa na hii uniform ya huyu mtu na anifute kazi, na kama hiyo yangu itakuwa imepotea, nitakuwa kwa shida. So every morning kabla hajaripoti kwa kituo yake ya kazi, alikuwa anaenda kuchukua hiyo nguo ya zamani, anatoa hii uniform yake mpya, anajivalia ili ajikumbushe vile alikuwa anafanananga. Sasa akawa anakaa akisema, ai bwana, kweli nilikuwa mtu wa shida, angalia kwa hii nguo. Alafu anakunja tena anaenda. Ikaendelea hivyo mpaka mahali alipokuwa akipitia kukawa njia. Unajua ukitembea mahali kwa nyasi kila wakati mpaka kanjia kanaonekana. So kanjia kakaonekana kanaingia kwa vichaka. Siku moja tajiri alikaingia akakuta huyu jamaa ameenda huko. Akauliza huyu jamaa yuko wapi? Akasema huwa anaingianga hapo. Kabla ripoti hapo huwa anaingia hapo kwa kichaka. Tajiri akaenda akaona kweli kuna kanjia ambako huwa kanaonekana mtu anapita hapo. Alipofika tajiri akafuata polepole. Alipofika akasimama nyuma, akaona yule jamaa amechukua ile nguo yake mzuri ameweka chini, na sasa amevaa ile ya zamani. Hata tajiri amesahau, anajua huyu jamaa alichoma hiyo kitu hakuna. Lakini alipomuona akamuona exactly vile alimpata barabarani, amesimama na anajizungusha akisema, kweli nilikuwa mtu wa taabu. Tajiri kile alichofanya alisema ya kwamba, alimshtua akasema, ndugu, unafanya nini? Si unajua ni kutetemeka. Kamwambia, sasa kumbe mimi nilikosea sana kukuondoa katika hali ambayo ulikuwemo. Kumbe hiyo hali ndio ulikuwa unapenda sana. Sasa nirudishie tu nguo zangu na uende na hizo zako, kwa sababu hizo ndio inaonekana unazipenda sana. Akasema hapana, hapana, wewe tusibishane. Sio mimi nimekupa hii nguo, ni wewe umefanya nini? Umekuwa nayo. Sasa badala ya mimi kukulazimishia ile nguo ambayo ni mzuri na wewe unapenda ya zamani, sasa chukua hiyo ya zamani uende na uendelee na maisha yako. Jamaa akarudi mtu wa shida tena. Shida inatokana na nini? Mawazo tu yake na kukataa kuachana na hali ya zamani na kutaka kuendelea kujihusisha na ile hali, kujikumbusha hali ile ya zamani, ikamletea shida.
Wakati mtu alikuwa ameiandika na akasema, maisha yetu wakati mwingine Mungu ni kama yule tajiri, huwa anatuonea huruma, anatuondoa katika hali fulani. Badala ya sisi kuendelea na kukua na kuendelea kukua katika hiyo hali mpya ambayo Mungu ametupa, tunajidunisha kiwango cha kurudi tena mahali alipotutoa. Akasema kwa mfano, mtu ambaye umeokoka, kama wewe unampenda Yesu na Yesu amekuokoa, endelea kuishi katika wokovu siku zote. Ukirudi nyuma kidogo mahali ulipokuwa, mlango unaweza fungwa kama ule jamaa, na ukajipata ukiwa mwenye dhambi badala ya kuwa mtu aliyeokoka. Kwa hivyo usijaribu kurudi kwenye dhambi tena. Vile Yesu amekuokoa, wachana na nini? Dhambi. Zika dhambi ili uishi katika maisha mapya. Bwana wako akikupata, akupate katika maisha mapya, akupate katika sura mpya, lakini Bwana wako asikupate katika maisha ya zamani. Yesu anaweza kuja leo na akakupata umepotea. Mungu atusaidie kuchagua lililo bora na itakuwa baraka. Bwana ametuitia ushindi na angetaka ya kwamba siku tutakapoweza maliza safari yetu tumalize tukiwa washindi. Lakini itategemea mimi, itategemea wewe. Naomba Mungu atusaidie. Ninapomaliza, ningetaka mchana wa leo tunapoangalia maandiko haya, ni mambo gani ambayo mimi kama Mkristo ninayashughulikia? Je, ninashughulikia mambo ambayo hayatanifaa, ambayo hayatanifaidi, ndio ninachukua muda wangu wote nikiwa ninayashughulikia? Je, ninashughulikia mambo ya dunia hii ambayo haitanipeleka mahali, au ninashughulikia mambo ambayo ni ya uzima na ya uzima wa milele? Wapendwa, tulipe gharama hata kama itakuwa ni ugumu wa aina gani. Ng'ang'ana. Paulo anasema nayasahau yaliyopita na ninayaona kama ni takataka na ninayachuchumilia ya mbele, na kaza mwendo nifikirie ile mbele yangu. Wapendwa, kaza mwendo. Acha mambo hii ya dunia na vitu vya tamaa ya dunia havikukusaidia na havijawasaidia watu, vimewaangamiza watu. Wewe ng'ang'ana kwa mambo ya wokovu, kwa sababu hii ndiyo ushindi. Haleluya! Oh, Bwana anasema utakapopatikana ukiwa mwaminifu kwa Bwana wako utatuzwa, na Biblia inasema utatuzwa tuzo la milele. Wapendwa, hata kama tukifa, Paulo anasema si hasara. Tukifa ndani ya Kristo si hasara, ni gain, ni faida, kwa sababu tunaingia kwenye uzima wa milele. Haleluya, tunabarikiwa. Ng'ang'ana mpendwa, mwambie mwenzako ng'ang'ana bwana, wacha mambo ya kuyumbayumba, ng'ang'ana mambo ya injili bwana, ng'ang'ana. Na umwambie shetani, mimi niliachana na wewe, usinirudishie mambo ya kwetu. Maasira yenu ya zamani ikianza kuinuka, sema kuzimu, mimi niliachana na nyinyi. Unaposikia unataka kuoa tena, mwambie baba, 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 hii roho ya zamani achana na mimi, niliachana. Wengine ni wizi. Kwenu ni watu wezi, na ulizaliwa ndani ya wizi mpaka damu imekolea wizi. Unatakana kuambia Mungu niondoe kwa hii na uanze maisha mapya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo lazima tuuzike ili tuone uzima wa milele. Nataka tuombe. Nataka tumwambie Bwana kitu kuhusu maisha yetu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Simama katika ukweli wa neno la Bwana. Tusaidie Bwana, tushike mkono Bwana, tusaidie Bwana, jina lako libarikiwe. Wapendwa, uko hapa na unasema ungetaka wapendwa tuombe pamoja na wewe. Unajua kuna jambo ambalo ndani ya maisha yako bado unang'ang'ana nalo, bado unasikia ni mzigo, haujalishinda kabisa, bado linaendelea kuinuka, bado linaendelea kuwa la kukusumbua, na unataka Bwana akusaidie. Tuko hapa kuomba pamoja nawe. Mimi najijua, wewe unajijua. Huenda kuna mahali ambapo kweli ndio umejitolea, lakini bado una kung'ang'ana kwingi, bado una kung'ang'ana sana, bado kuna mambo ambayo unatamani Bwana akushike mkono akusaidie. Tunataka tujiunge pamoja nawe kwa maombi. Kwa ishara ya kunyosha mkono, nataka kuona mkono wako, tuombe pamoja nawe. Bwana yuko hapa kutusaidia. Hatujakamilika katika safari hii, hatujakamilika, lakini lazima tuamue, lazima tuamue kwamba sisi tutapigana na kila jambo, tutang'ang'ana na kila jambo, tubaki tukiwa washindi, kwa sababu Bwana ametuitia ushindi. Naomba na wewe, haleluya, glory be to God. Baba anaona mkono wako wapendwa, najua Bwana anakufahamu vizuri sana, na hatuwezi kujifanya mbele za Bwana. Bwana anatujua sana, anajua vile tulivyo, anajua mahali ambapo tunahitaji msaada wake Bwana, naye Bwana yuko tayari. Anasema ukibisha kwake atakufungulia, ukiomba naye atakupa, hata ukitafuta utapata. Tunataka kuomba sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako takatifu, unaona mikono ya watu wako ambao wamenyosha mbele zako. Yehova, unaelewa vile roho zetu zilivyo, na bila Baba unafiki wowote tunanyenyekea mbele zako. Kuna mambo ambayo bado tunapigana nayo ni mazito, na tunadai kwamba Bwana utusaidie kupigana hadi kupata ushindi. Wapiganie watu wako Bwana, wape ushindi, waondolee hii vikwazo, waondolee haya mazito ambayo shetani anapanda maishani mwao, waondolee huu uzito Bwana, wape ushindi, wape ushindi wa ajabu. Shetani ambaye anawapiganisha na kuwagandamiza, leo tunamkemea apate kushindwa katika jina la Yesu. Hii roho ya ukoo, roho ambayo inatokana na ubinafsi, roho ambayo inatokana na mambo ambayo ni tamaa za mwili, roho ile ambayo ni ya kishetani, tunaikemea leo ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Na tunatangaza ushindi wa Bwana, tunatangaza baraka za Bwana. Pokea baraka za Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea uwezo mkubwa wa Bwana wa kustahimili kila aina ya majaribu na kila aina ya nguvu za giza, kwa sababu Bwana ametuahidi ushindi, Bwana ametuahidi baraka zake. Jina lako libarikiwe Yesu. Asante kwa kusikia maombi yetu. Tubariki mchana wa leo tunapoendelea kutafakari kuhusu neno hili. Wema wako usimame pamoja nasi. Katika jina la Kristo tumeomba, amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuweza kutusikiliza.